Tunakutana na watu wengi sana wasio Waislamu, wanasema wanamwamini Yesu kwa sababu sisi Waislamu hatubatizwi. Na kama kweli Yesu alikuwa ni Muislamu, kwa nini hatubatizwi? Ubatizo, baptism. Huwezi kuwa Mkristo mpaka ubatizwe. Na wanatuuliza kwa nini nyinyi kina Mazinge mnasema mnamfuata Yesu alikuwa Muislamu lakini hambatizwi? Majibu. Wewe unayeangalia, sikiliza majibu. Hatubatizwi kwa sababu katika sheria 10 ubatizo kwanza hakuna. La pili, Musa hajabatizwa. Tatu, hakuna mtume yoyote aliyobatizwa. Hakuna. Hakuna ubatizo, hakuna. Hakuna kabisa, hakuna ubatizo. Hakuna. Ubatizo ni system ya wanadamu walioleta duniani baada ya manabii kuondoka. Ukisema unabatizwa, maana yake anayekubatiza anajua. Huwezi kumbatiza mtu asiyekuwa na dini. Wanakutoa katika dini ya Uislamu, wanakuingiza katika dini ambayo si ya Uislamu. Na ndio maana katika surati Rum Mwenyezi Mungu anatuambia kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile lilokuwa la Kiislamu, maumbile yanayofanana na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wengi wanakuambia mbona Yesu alibatizwa na Yohana? Sisi tunasema Yesu hakubatizwa na Yohana kwa sababu Yesu na Yohana hawakuonana. Yesu na Yohana hawakuonana. Ukisoma Biblia katika Mathayo 2:13, wakati Herode anawatafuta wanafunzi, anawatafuta watoto wa kiume kuwaua, amri alikuja, anasema alikuja malaika Gabrieli akamwambia mchukue mwanao Mariamu mpeleke Misri. Misri, Misri. Jamani, Misri iko Afrika, eh? Misri iko Afrika, Misri. Kwa nini kule? Kwa sababu Herode alikuwa anataka kuwaua watoto. Yesu na mama yake wakaondoka wakakimbilia Misri. Baada ya Herode kufa, Yesu ndio akarudishwa Misri. Na huyu Herode baada ya kuwa amekufa, alikuwa ameshamkata kichwa Yohana Mbatizaji gerezani. Kakatwa Yohana Mbatizaji gerezani. Baada ya kukatwa Yohana gerezani, yule Herode aliyemkata kichwa Yohana akafa. Yesu ndio anaambiwa sasa Mariamu ndio anaambiwa mrudishe mtoto Misri, kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kumuua, ameshakufa. Sasa walionana wapi? Na Yesu anasema aliyobatizwa alikuwa mkubwa katika mto Jordan. Yesu aliyokimbizwa Misri alikuwa mtoto, amekufa baada ya Yohana kukata kichwa gerezani, na aliyemuua alishakufa. Kwanza hapo tu, kwanza utata huu kwanza, hatubatizwi. Kwa hapo tu kwanza hatubatizwi. Alafu pili, kama ubatizo ungekuwa wa kweli, Mungu angeuelezea. Mathayo hawezi kutuambia Yesu kabatizwa. Anatuambiaje Mathayo wakati yeye mwenyewe Mathayo hajabatizwa? Wapi Mathayo alibatizwa na Yesu? Yohana wapi alibatizwa? Wapi? Yohana alimbatiza wapi Mathayo? Kambatiza wapi Yohana? Kambatiza wapi Luka? Kambatiza wapi Paulo? Wapi? Huu ni ujanja ujanja, na ndio maana sisi hatubatizwi. Kwa hiyo ubatizo Waislamu hatuukubali kwa sababu hauna mashiko. Na kama kuna mtu atakuwa na hoja basi anitafute nchi popote pale, anitafute Tanzania wapi, anitafute tuweze kuongea naye, anitafute mimi, niko anytime, niko tayari. Ubatizo haukutoka kwa Mungu, ubatizo haukutoka kwa Muhammad, ubatizo haukutoka kwa Yesu, ubatizo umetoka kwa wanadamu. Na ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu, hebu tuambie ubatizo ulitoka wapi? Yesu alisema hajui ulikotoka ubatizo. Haiwezekani Yesu afanye kitu ambacho Mungu hakumtuma. Haiwezekani Muhammad afanye kitu ambacho Allah hajamtuma. Haiwezekani Musa afanye kitu duniani Allah hajamtuma. Hakuna. Nataka nifunge leo kwa aya ndogo tu, ndogo tu. Wale wanaoamini Yesu alikufa msalabani. Tunapataga tabu sana sisi Waislamu. Oh, Yesu alikufa msalabani akaokoa wanadamu. Kwanza mimi nataka niulize, nyinyi mnaesherekea kufa kwa Yesu huko msalabani kwa ajili ya madhambi yenu, Nyinyi wakati Yesu anakufa miaka hiyo mlikuwa mmezaliwa nyinyi, miaka 2000 mlikuwepo. Dhambi gani aliwafia? Na nyewe wengine mna miaka 50 tu, wengine 20, wengine 75. Yesu kafa miaka 2000. Dhambi gani wewe ulifanya mpaka akufie? Na ndio maana Mwenyezi Mungu naye akakanusha hiyo katika Qur'an. Naam. 758 anasema wa kaulihim, kwa kusema kwao, inna katalna, hakika yetu sisi tumemuua Isa ibn Maryama, Isa yani Yesu mwana wa Mariamu. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu, hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa hiyo hii nayo hiyo kwenye dini, kwenye imani yetu ya Kiislamu inakataa. Haiwezekani Mungu amtume binadamu, yeye ndio amesema msiue, alafu baadaye aje apinduke aseme uweni. Huyu sio Mungu. Mungu hana tabia hiyo. Mungu hana tabia hiyo. Kwa hiyo kifo cha Bwana Yesu vile vile kwenye Uislamu hakikubaliki, na kifo cha Bwana Yesu kwenye Ukristo hakikubaliki. Ukisoma Mathayo 26:1, Yesu anawauliza wanafunzi wake, mnakumbuka kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Yesu anauliza Pasaka, yuko hai. Mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Nyinyi mnatuambia Pasaka ni kufa Yesu. Yeye Yesu alipotaja Pasaka alikufa nani? Someni Mathayo 26 aya kwanza. Yesu anawakumbusha wanafunzi, mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Mnakumbuka baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Sasa kama Pasaka ni sikukuu ya kufa Yesu, Yesu alivyowakumbusha wanafunzi wake baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, yuko hai. Alikufa Yesu gani? Au Yesu alikuwa na wawili wawili? Mtuambie. Na ndio maana tunasema Qur'ani inakataa wama kataluhu wama salabuhu walakini shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.